Soul. And Lord, as the day when my face shall be sight, the clouds be rolled back as a scroll. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Salama, salama, rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya fursa ambayo umetupa tuweze kunyenyekea mbele zako tukalisikize neno lako. Mungu, tuko katika nyakati ya kulivuka lile bahari ya Shamu. Na Bwana, asante kwa sababu tumehakikishiwa kwamba wewe ni jemedari wa vita na vita vyote umevishinda. Asante Bwana kwa sababu hata siku ya leo tunapojikusanya hapa, wiki ijayo wakati kama huu tutakuja hapa kulisifu jina lako, ama mahali popote ambapo tutakuwa tutalisifu jina lako, kwa sababu tutakuwa na ushuhuda ya jinsi ama mambo ambayo umeyatenda. Mungu, tunakutumainia wewe kwa wakati huu, tushikilie, linda familia zetu, linda watoto wetu, linda viongozi wetu, linda naibu wa rais, linda mama yetu Mama Rachel, linda naibu wa rais wetu ambaye mtarajiwa Rigathi Gachagua na mama yetu Dorcas. Tunawaombea Bwana, tunajua wakati huu ni mgumu kwao, lakini ni rahisi kwako. Kwa hivyo Bwana, tunawakabidhi kwako katika nafasi hii ambayo tumeingia, na viongozi wengine wetu wote ambao wako hapa tunawaombea, wale ambao tunawashikilia kwa maombi, kazi ambayo inaendelea pale Bomas, kazi yote ambayo inaendelea sehemu yoyote Bwana, kuhakikisha ushindi huu haujaibiwa na adui. Bwana, tunaomba kwamba uweze kutuma malaika wako wakatulinde, wakatuzingire, wakatuongoze, wakatembee pamoja na sisi. Tunakataa roho ya wasiwasi, tunakataa roho ya kututisha katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwamba wewe ndiwe Mungu na umetuambia tusiwe na shauku mioyoni mwetu, maana wewe u pamoja nasi. Ukasema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Kwa hivyo asante Bwana kwa sababu sisi umetutayarisha makao makuu hata katika ikulu hii yetu ambayo tunaenda. Kwa hivyo asante Bwana kwa sababu unaenda kutenda na kutimiza kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Kwa hivyo namkaribisha, tumpigie makofi mchungaji anapokuja.
Okay. Good morning. Bwana asifiwe. Waheshimiwa wetu, naibu wa rais na rais mtarajiwa tunayetarajia leo na kesho, pamoja na naibu wako na watumishi wote na viongozi wale wako hapa. Habari ya asubuhi. Mumeamka salama? Mumelala kweli? Bwana asifiwe sana. I'm going to speak toward the word of God kwa kifupi. Majina yangu naitwa Reverend Davis Kisotu. I come from Narok Town. That's where I live with my family. And I preach the word of God. I have a church there, the Redeemed Gospel Church. But we work together with Mama here in this altar and across the nation, praying for the nation. And I'm so delighted this morning to be with you and share the word of God. Hallelujah. What a service. You know, tulikuwa tunaulizana juzi, tunafaa kuwa na State House Choir.
Tukaulizana nani atakuwa choir master. So tumepata choir master. Na twashukuru Mungu. Your Excellency, asante sana. Maisha yako imetia watu wengi moyo. Juzi tukiwa na asante sana. Juzi tukiwa nyumbani tukaongea mambo mengi na mama, na akanipatia very interesting ushuhuda, na kweli niko na imani kabisa ya kwamba taifa letu liko katika mikono safi, na mahali tunaelekea tunaendelea mahali pasawa, na nimetiwa moyo sana. Jambo lingine, ndugu yangu alipokuwa anapeana ushuhuda, nilikuwa na shuhuda mengi ambayo nilikuwa nasema singoja kwanza nitoe, nikakumbuka kumbe nilikuwa nahubiri. Na one of the testimonies ni tuliomba Mungu sana kuhusiana na hii madhabahu, na wasiwasi yetu kubwa ilikuwa kwa sababu tulijua ya kwamba Mungu anainua naibu wa rais. Ni safari hii ya miaka 14 tumeanza mbali, tukawa maombi, tumefunga, tumeomba, hata kabla hajaonyesha nia ya kwamba Mungu amempatia mzigo wa taifa, Mungu alituambia wengi wetu. And that's why hata wakati ulipofika hatukuwa na uoga na hatuna hofu ya kusimama na yeye. Na wakati ambapo tulikuwa maombi siku nyingine hapa, tukaulizana nani atakuwa hapa, nani tutamwachia hii madhabahu wakati ambapo tutaondoka hapa kwenda katika nyumba ingine na mahali Mungu ameandaa, nani atakuwa hapa? And I'm telling you, kama kuna kitu Your Excellency imetugusa na imetupatia yale maombi yaliyojibiwa, ni wakati Mungu alimpatia rais wetu naibu wake ambaye anamcha Mungu. Wakati nilikutana na mama Pastor Dorcas, na kukawa hakukuwa na ile uhakika kama ni yeye ndiye kulikuwa na ile mazungumzo. Nilipojua ni pastor, nikaambia wenzangu wale tulikuwa tunaomba, ni Gachagua. Wale wengine tukajaribu kuchunguza kila mtu kulingana na vile anakaa kiroho roho kiroho roho, hawakuwa wabaya. Lakini tulipopata Dorcas tukasema huyu ndio mwenye hapa. Na that is a very very big testimony to me and to us. And Your Excellency, ndugu wetu naibu wa rais anayekuja leo na kesho pamoja na Dorcas, we are so happy. Na hii madhabahu tutaendelea kwa pamoja na kuinua jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. I want to read, nataka nisome neno la Bwana, mtaniruhusu nitumie Kiswahili kwa sababu kuna wale ambaye hawaelewi. Zaburi mlango wa 27. Mambo yetu ambayo yako mbele, hatuna hofu. Tulimalizana nayo, tuliomba, tukapiga kura na hiyo imeisha. Tunangoja tu mapenzi ya Mungu yatangazwe. Nasoma Zaburi mlango wa 27, that is Psalms 27. That is our scripture this morning. Ndio mstari wetu leo asubuhi, na hapo ndipo Bwana atatupatia neno lake. Karibuni ndugu viongozi wale mko hapa. Nimeona rafiki yetu Sonko pia. Karibu ndugu yangu. Tulikuombea sana, Mungu akupatie neema na asanti. Hata tulipokukuona asubuhi mkiwa na naibu wa rais before election, tukajua basi ndugu wetu Sonko, mzee wa kanisa, ako karibu kupata na neema. Bible inasema, wacha nisome kwa Kiingereza. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Mstari wa pili.
When the wicked come against me to eat up my flesh, my enemies vows they stumble and fall. Though an army may come against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. Hallelujah. Nataka nizungumze asubuhi hii kutoka hiyo mstari, licha inaenda mpaka mstari wa 14, lakini nataka nianze hapo kwa kifupi. Na neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu tunaweza andika kwa kichwa, wale ambao wangependa kupata kichwa cha ujumbe, ya kwamba usiwe na hofu. Usiwe na nini? Na hofu, ama usiogope. Mojawapo ya njia ama mlango adui upitia amalize maisha ya mtu ni hofu ama uoga. Na katika Bible, mojawapo ya kitu Mungu ameishughulikia sana kutoka Genesis mpaka Revelation ni kitu inaitwa uoga. Kwa sababu the moment moyo wako imewekwa uoga, the moment moyo wako ama maisha yako imefunguliwa kamlango na uoga ikaingia ndani, hapo ndio mwanzo ya adui kukukanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Bible kitabu ya Yoshua mlango wa kwanza, Musa, wakati Mungu alimwambia Musa atoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, munaelewa story ya Exodus. Wana wa Israeli walipotoka, mnakumbuka Farao pamoja na Musa. Mungu alimtokea Musa akiwa jangwani akichunga kondoo ya shemeji wake, na Mungu akamwambia, enenda, kwa sababu nataka nikutumie uende ukaokoe watu wangu ambao wamefungwa. Na aliporudi akakutana na kiongozi ambaye ako na roho ngumu, anaitwa Farao. Lakini Mungu alimhakikishia Musa ya kwamba niko pamoja na wewe. Na Mungu alipomhakikishia Musa ya kwamba niko pamoja na wewe, na akamuonyesha katika ishara nyingi, Musa aliondoka kwenda katika ile shughuli ya ukombozi akiwa anajua Mungu yuko pamoja na mimi. Na mojawapo ya njia ya kupambana na roho ya hofu ama ya uoga ni kuelewa mahali umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie, unajua mahali umetoka? Hallelujah. Number one, kupambana na roho ya hofu, roho ya uoga ni kukumbuka mahali umetoka. Ukishakumbuka mahali umetoka na uone mahali Mungu amekupitisha, hata mahali unaenda inakuwa rahisi kuingia. The moment utasahau mahali that's why katika Deuteronomy chapter 8 kuanzia verse 1, Mungu anawaambia Waisraeli, musisahau mahali ambapo mumetoka. Walifika mahali wakasikia uoga, wakasikia wasiwasi, wakaanza kuona kana kwamba Mungu amewalete awamalize jangwani. Lakini Mungu akamwambia, mukumbuke mahali niliwatoa. Wamisri walitaka kuwamaliza, walitaka kuangamiza, walitaka kuwafanya watu bure, walitaka muishe, walitaka kuwafanya watumwa, lakini nikawatoa. Na akaambia msisahau. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia msisahau? Kwa sababu the moment utakumbuka mahali umetoka, unapata nguvu ya kwenda mbele. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So the moment utakumbuka mahali umetoka na uone mahali Mungu amekupitisha, utajua hata mahali niko saa hii ni hivi karibuni tu nifike mahali ninaenda. Unajua zamani kwetu tulikuwa na shida barabara kutoka Narok mpaka Nairobi, lakini tulikuwa tunapata lami mzuri kutoka Mai Mahiu mpaka Nairobi. Sasa kutoka nyumbani Narok, gari tunatumia karibu masaa 5 mpaka Nairobi, na tulikuwa tunatumia gari ingine ilikuwa inaitwa 504 Peugeot. Hizo ndio ilikuwa gari mzuri ya kufika Nairobi mapema. Lakini tukishapita siku ingine tukikuja, tukafika mahali inaitwa Karema, karibu na satellite mbele, mguu ya kwanza ilipasuka suswa, tukaweka.
Tukafika Karema mguu ya pili na hatuna spare. Na ilikuwa ni matatu. Na tulipofika hapo tukaona kutoka hapa mpaka Mai Mahiu ndio karibu kutoka hapa kurudi Narok. Kwa sababu wengine walikuwa wamechoka wakasema kwamba hii gari turudi. Kwa sababu sasa hatuna spare na hatuna pesa ya kununua tires na tunaenda Nairobi. Wengine wakasema hapana, tuendelee tuna safari, tukifika Mai Mahiu tutapata gari. Na wale ambao tulisema tufike Mai Mahiu tutapata gari ndio tulifaulu. Kwa nini? Kwa sababu tulijua Mai Mahiu ndio karibu kuliko Narok. Geukia mtu mwambie mahali unaenda ni karibu. Haleluya. Usiogope. Na ile ilitupatia encouragement ya kwamba mahali tunatoka tunajua ni wapi. Mojawapo ya kuondoa uoga katika maisha yako ni kuelewa mahali umetoka. Ni kujua ile vita umepigana na ile hali umepambana nayo, na Mungu akakupatia ushindi, na Mungu aliyekupatia ushindi juzi na akakupatia mwaka jana atakupa ushindi hata kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambayo itaondoa uoga katika maisha yako ni kujielewa wewe ni nani. Ni kujielewa wewe ni nani. Wakati Mungu anaongea na mwandishi wa Zaburi, ama mwandishi wa Zaburi anaandika hii kitabu, anasema Bwana ni mwangaza wangu na yeye ni wokovu wangu, nimwogope nani? Haleluya. So kwanza Musa na Waisraeli walijua mahali wametoka, kwa hivyo mahali wanaenda ni karibu, hawakukubaliana na uoga. Huyu anasema Bwana ni taa yangu ama nuru yangu, na yeye ni wokovu wangu, ni nani nitaogopa? Tayari ameelewa ya kwamba yeye ile kitu ako nayo, ako na mwangaza na ako na wokovu. Kwa hivyo hofu ikija hataogopa. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, wote tunajua hiyo mstari wa Sunday school, ambaye inasema if a man is in Christ is a new creation. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Mnijibu. Mimi ni mwalimu, nyinyi wanafunzi. Haleluya. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa maneno mengine, mtu anapookoka na kukubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake, Mungu anaingia ndani yake. Sasa Mungu akiingia ndani yake, hautakuwa unatembea peke yako, utakuwa unatembea na Mungu ambayo yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na Acts of the Apostle, Matendo ya Mitume 17:28 inasema ndani yake tunanenda, ndani yake tunatembea, na uhai wetu imefichwa katika yeye. So kama ni ndani yake unaenda, ndani yake unatembea, na uhai wako imefichwa katika yeye, inamaanisha wewe na Mungu ni kitu kimoja. Umepata hiyo? Sasa wakati unaopokea wokovu wa Mungu katika maisha yako, wewe maisha yako inakuwa sio yako tena. Ndio Mtume Paulo anasema kwamba tumemfaa Kristo, na sasa sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Na Paulo alipojua ya kwamba hayuko peke yake, ako na Mungu, hata wakati alikuwa anapata shida hangeogopa. Siku ingine alifahamiwa, alienda kuhubiri kule kwa Efeso. Alipoenda kuhubiri na akafanya hasara kubwa sana. Bible inasema kulikuwa na wachawi katika mji ule, na wale wachawi walikuwa ni wasoma vitabu. Wale ambao wanasoma kitabu alafu wanakuambia mambo yako. Mumesikia hawa watu? Mwambie jirani, mwewe watembelea. Okay, wasoma vitabu. So wale watu wanasoma vitabu na wanaandika vitabu mingi sana. Bible inasema alipohubiri watu wakaokoka, na wale watu wakaleta hata zile vitabu. Paul akachoma zile vitabu. Biblia inasema kukawa na hasara kubwa katika hiyo mji. Na wale wengine wasiokubali wakaamua, huyu tutamnyorosha, huyu Paul atatujua. Na wakamfamia. Nakumbuka kuna wengine walienda mlimani kufunga na kuomba siku 40 kwa sababu ya Paul kukufa, na wengine walipanga kummaliza. Lakini siku moja akatoka, hata kabla hajamaliziwa na wale wanafunga na kuomba, Akashikwa akapelekwa hata mbele ya mfalme. Na hata mbele ya mfalme akiongea, alijua ya kwamba Mungu aliyemuokoa na yuko ndani yake, hata mbele ya mfalme Agripa bado atasimama. Na Mungu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Paul hakuwa na uoga? Kwa sababu alijua ako na nani. Alijua amekubali nani. Ndugu zangu, tuko na Mungu. Nasema tuko na Mungu. Ndugu zangu, tuko na Mungu. Hatuyuko peke yetu. Hatuogopi, sio kwa sababu tumesoma sana, sio kwa sababu tuko na pesa sana, sio kwa sababu tumetoka jamii tajiri na jamii kubwa. Ni Mungu tuko nayo. Ile kitu inafanya tusiogope ni Mungu tuko nayo. Na kwa sababu tuko na Mungu, hata gharika ikija haitatubeba. Hata mafuriko ikija tu, Biblia inasema kwamba wakati adui anakuja kama gharika, Roho wa Mungu anainua kiwango, anakuinua juu, gharika inapita chini. Haleluya. Fanya hivi mkono. Sema Bwana ataniinua juu, adui wangu ataenda chini na atapotea. Haleluya. So number 2, jijue wewe ni nani. Na ukishajua uko na Mungu katika maisha yako, utashinda kila jaribu, utashinda kila vita, utashinda kila kitu ambacho iko katika maisha yako. Na hiyo ni sasa, unajua ukishaanza kujichunguza wewe ni nani, utaanza kuangalia maisha yako ya Mungu na maisha yako na dunia inakaaje. Sasa unajipima. Bwana asifiwe. Fanya hivi mkono kama mwenye anajipima. Sawa sawa. Sasa hivyo ndio unapima roho yako. Niko upande wa Mungu sana, ana niko upande ya dunia sana. Dunia ni kusema imani yako iko kwa vitu vya dunia kuliko upande ya Mungu. Fanya hivi mkono usichoke. Haleluya. Unajua saa zingine kwa wakati kama huu ambaye kuna pressure na shida, watu wanaokoka sana. Umejua hivyo? Hata yule aombangi, saa hii unakuta maombi. Fanya hivi mkono. Unajua? Bwana sio sana. Unajua mwanadamu ni yule yule ambaye ako na mambo yake. Kuna zile vitu inakufurahisha na kuna zile vitu ifanye nini? Haikufurahishi. Na kila wakati mtu akiwa kwa hatari ndiye anatafuta msaada. Ni ombi langu ya kwamba tuwe na Mungu wakati wa furaha na wakati wa hatari. Kwa sababu hata saa zingine kuna hatari inafika unashindwa hata kuomba. Sijui kama umefika mahali mambo imekusonga, unajaribu kusema Baba katika jina la Yesu, unasahau ulikuwa unataka kusema nini baadaye. Yeah? Na nafikiri Songo ako na experience hiyo. Lakini wakati ambapo uko na Mungu saa zote, uko na ushirika na Mungu saa zote, hata wakati hali siku yako ya giza, kwa sababu iko kwa Bible, kuna siku ya giza. My brother Sudi, iko siku ya giza ambayo unajaribu kuangalia mbele, hakuna barabara. Sasa hapo ndio hii mstari wa Psalms 27 inatokea. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I be afraid? Hiyo ni kusema amejikuta katikati ya meno. Tulikuwa tunaongea na wapendwa wengine kwa vita hii, kwa sababu tuko vita na sio siri, ni vita. Geukia jirani mwambie ni vita, sio siri, ni vita hii. Kama sio Mungu ambaye amekuwa na hawa watumishi hawa, leo maneno ingekuwa ingine, leo dunia ingekuwa ingine. Lakini ashukuriwe Mungu ambayo is the light and the salvation of our soul and the light and salvation of our nation. Ni Mungu tu anaweza kusukuma maadui wa kiwango hii na nguvu ya kiwango hii. Ni Mungu peke yake. Haleluya. Ninapomalizia, jambo la tatu itaondoa uoga katika maisha yako ni makirio ama kukiri kwa kinywa chako ama confession, your confession. Yale maneno utaachilia kwa mdomo. Number 1 imesema kujua mahali umetoka. Kuna mtu ametoka mahali. Katika safari yako ya maisha unakumbuka kuna mahali umetoka?
Ama umetokelezea tu ukasimama vile uko saa hii. Hivi tu kidogo kakuwa mbunge wa Kapseret. Nilisikia ushuhuda yake, alikuanga makanga. Na vitu zingine nyingi. Enye semongo kwa madhabahu, lakini inasemwa kwa sacred place ya Mungu. Kila mtu kuna mahali ametoka. So number 1 nimesema kumbuka mahali, ongeza kwa sauti. Kumbuka mahali umefanya nini? Umetoka. Number 2, ujijue wewe ni nani. Kwa sababu kama huwezi kujijua, hautajua ama utakubaliana na kile inakuja. Number 3 nikasema confession. Yale maneno nakiri. Job 22 mlango wake mstari wake wa 28. Job 22 inasema, declare a thing and it shall be established for you. Tangaza neno ama sema neno na hilo neno itathibitika kwa ajili yako. Kuna uwezo na kuna nguvu ya maneno ambayo imeachiliwa. Ukisoma Genesis, Pastor Dorcas, ukisoma Genesis, Bible haisemi wakati Mungu alikuwa anaumba dunia hakuwa anachukua mimea anapanda. Alikuwa anasema. Sawa sawa? Mungu alikuwa anafanya nini? Anasema. Anasema let be, na ikue. Kuwe na mito. Mito ikaanza kutoa maji. Kuwe na mimea, zikaanza kushindana. Ni mtu tu alikaa chini kutengeneza. That's why mtu ni hatari kwa chochote kwa hii dunia. Na Mungu pia akampatia mtu akuwe mwakilishi wake hapa duniani. So maneno ya kinywa chako inaumba. Isaiah 57 verse 19 inasema, for I create the fruit of the lips. Ninaumba matunda ya kinywa. Kile unaongea inaumbika. That's why katika safari hii ama vita hii ya kisiasa, vita ya siasa sio kidogo. Na ukishaelewa hautawahi shindwa kisiasa. Kwa nini? Kwa sababu ni vita ya kiroho na ni vita ya maneno. Vita ya nini? Vita ya maneno. Kuna neno ukiachilia kwenye atmosphere, kwenye anga, inayeyusha maneno yale mengine yote. That's why hata unapozungumza unajua kile unaongea, kwa sababu kuna kitu unaweza ongea inachoma dunia. Umesikia? Maana kuna nguvu katika nini? Katika maneno. So yale neno pia unaachilia inaondoa uoga katika maisha yako na inaweka uoga katika kambi ya maadui. Na sio tu katika hali ya vita ya kisiasa, hata katika maisha yako. Saa zingine unasimama mahali keti, jiongeleshe, enda kwa kioo, jiambie wewe fulani, umebarikiwa. Unajitabiria umebarikiwa. Ukiambiwa wewe ni mgonjwa uko karibu kufa, enda usimame, sema mimi fulani nimepona, hakuna ugonjwa kwa mwili wangu. Bwana asifiwe sana. Na yale maneno itaondoa hata uoga. Unajua unaweza tembelea daktari ya kumaliza kabla umalizike. Akwambie unasikia sasa kulingana na hii vile unaonekana wewe uko na mwaka moja tu ya kuishi. Na hii mwaka ili uishi itabidi ukae na hii madawa. Siku moja nilienda hospitali, nilikuwa na shida ya kifua, asthma. Ilikuwa imenisumbua sana. So nikaamua kwenda kukaa na daktari nimuulize hii shida itaisha aje. Ile maneno alinipatia na haikuwa baridi, nikatoka hapa kama kifua imefungana tena. Hakukuwa na baridi, nikatoka hapo nilikuwa mgonjwa kuliko vile nimefika kwa daktari. Kwa sababu ya yale maneno aliniambia na ikaingia ndani ya roho. Na ikaingia ndani. Kwa hivyo uoga inaweza ingia kupitia maneno na inaweza pia ondoka kupitia maneno. Unaweza ongea na hiyo kitu inaisha. That's why hata katika mambo yote, kibiashara, jamii yako, hata ukiwa nyumbani, saa zingine kusanya watoto wako waongeleshe. Nyinyi ni watu wakuu. Nyinyi ni watu wa maana. Nilikuwa nashughulikia another family ambaye mtoto wao alikuwa na shida ya madawa za kulevya, na shetani akashika kwa hiyo barabara sana, karibu mtoto aishe. Na wazazi wakakasirika, wakawa wanampiga mtoto, wakawa wanafanya mambo yote, wakapeleka mpaka rehab. Hizo vitu zote haikufanya kazi. Walipokuja kwa ofisi yangu nikamwambia, kutoka leo Badilisha yale maneno unaongeanga kwa huyu mtoto. Anza kumuongelesha, anza kumtabiria. Kila asubuhi namwambia you are a great man. Wewe ni mtu wa maana. Hii vitu haitafanya kazi katika maisha yako. Na wakaanza kumuombea wakimuongelesha positive, na pia mimi nikaongea na wao. Leo hii ni mwalimu wa shule ya upili, na Mungu amemsaidia na Mungu amemsimamisha kwa sababu ya yale maneno. Hakudungwa tena, hakupelekwa kwa rehab, maneno tu yalimbadilisha. Kwa hivyo jambo la tatu ya muhimu ya kuondoa uoga katika maisha yako ni kitu inaitwa nini? Maneno yako. Bwana asifiwe sana. Na ya mwisho ninapomalizia, kile itaondoa uoga na hofu maishani mwako ni wale unaotembea na wao. Narudia tena, wale unaotembea na wao. Unaweza tembea na watu ambayo wamejaa shida, wamejaa uoga, wamejaa wasiwasi. Mkiongea tunaenda hivi, hawa wanakuambia hatuoni hapa barabara. Ukiona watu wanakuambia hapa hakuna barabara na wewe unaona, tafuta vile utajitenga polepole. Wachana na wao. Kwa sababu kanuni ya Biblia, ndugu zangu na viongozi, kanuni ya Bible ni ya kwamba God declare the end in the beginning. Mungu anatengeneza ama anatangaza mwisho wa jambo pale mwanzo. Mungu hajawahi maliza, hajawahi anza kitu hapa, anaanzanga huko mwisho, alafu anatembea na wewe akijua vile mwisho itakuwa. Na ukitembea na mtu katika, hata kwa biashara, uambie mtu niko na idea, nataka tuone vile tutasafirisha mchanga hapa twende tuuze kule Egypt. Mchanga. Mtu akwambia ati mchanga, haitawezekana, achana naye. Nimesema tu mfano ya mchanga, kwa sababu hakuna kitu nyeusi kwa hii dunia. Bwana asifiwe sana. Anything ambao unafanya, wale watu unaotembea na wao ni wa muhimu, wanaweza kukufanya mtumwa wa hofu. Saa zote nakwambia hiko hivi, hatuoni tukiendelea, hatuoni tukikua. That's why even now, that in this point right now, katika safari yetu ya kesho na leo, yeyote hata kwa social media, ukiingia kwa simu usikie kuna kitu naongelelewa negative, delete. Narudia tena, ukisikia matangazo chafu, delete. Ukiona TV ambao kuna vitu inaleta na hautaki, zima, badilisha channel. Ukiona channel haisikii, zima, weka muziki, anza kusikiza injili na muziki wa Bwana Yesu, kwa sababu kile na wale utatembea na wao na kile wanaongea watakufanya mtumwa na utajikuta umeingia baridi na uoga. Leo hii katika taifa letu uoga iko kila mahali, watu tumbo imejaa maji. Tunapata simu za zote, tuko wapi, tunaelekea wapi, tumefika wapi? Watu wanaandika kwa social media, tuko tumbo inauma, tuko hivi. Usiwe hapo. Shika ile neno la kwanza ya kwamba sisi ni washindi katika Mungu na Mungu ametupatia hiyo ushindi, and we stand there. Tutasimama hapo na hakuna mtu atatutoa hapo, na tutatangaza hiyo leo na kesho na milele. Na mahali tunaelekea tunaenda pamoja na Mungu wetu. Geukia mtu mwambie, jua unatembea na nani, jua marafiki zako. Na one of the things ambayo tunashukuru Mungu sana kwa His Excellency Rais wetu, kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya watu wa Kenya, mojawapo ya kitu tulimwombea na tunashukuru kwa kutii Mungu. I want to say thank you kwa kutii Mungu kwa hii madhabahu, kwa sababu Mungu alikupatia discerning spirit ya kuwa na watu wa kutembea na wao, kutembea na watu ambayo ni wasikifu, watu ambaye hawana hofu, watu ambaye wanaona mbele, watu ambaye hawakuvunji moyo. Watu wa kutembea nao ni wa maana sana. Hayo maneno manne ni ya muhimu. Ya kwanza nimesema, ongea kwa sauti. Geukia mtu mwambie, unajua mahali umetoka? Na tunapoongea mambo ya mahali umetoka, mahali umetoka kimaisha, mahali umetoka kisiasa, mahali umetoka kibiashara, mahali umetoka kijamii.
Saa zingine mumetembea na mama, mlikutana mkiwa vijana, Mungu akawapatia neema, mkapata mpaka watoto, safari ikakuwa mzuri. Saa zile mko karibu kumalizia vibaya, amini kumalizia vizuri, shetani anakuja anakwambia, hii mama ni pilipili hoho, ama huyu mwanaume ni getheri, achana naye. Kumbuka kwanza, kabla ufike mahali ya kuondoka, kumbuka mahali mumeanza, na Mungu atakusaidia kwenda mbele. Namba 2 nimesema jijue. Geukia mtu mwambie jijue. Mwambie ufanye nini? Jijue. Know yourself. Ujue maono yako ni gani. Ujue ndoto yako ni gani. Ujue ni nini uliona hapo kwanza. Ya tatu nikasema geukia jirani mwambie unaongeanga aje wewe. Saa zingine unalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badilisha jinsi ya kuongea. Usiwe mlalamishi. Unalalamikia mpaka unajilalamikia mwenyewe. Unalalamikia kila mtu mpaka yule ako karibu na wewe. Usiwe mtu ambao unaongea tu maneno yasiyo na maana. Bwana asifiwe sana. Ya mwisho nikasema wale unatembea na wao. Association yako ni ya muhimu katika safari hii. Na nimemaliza mahubiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kabla tuingie hiyo ingine ya kushiriki ambao tutafanya ya mwisho, inamisha kichwa yako nikuombee. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya amani na furaha na neno lako ambao tumesikia asubuhi ya leo. Hata katika Bible, wale ambayo walionakiliwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba hata utatembea na wao ni wale waliokubaliana na roho ya uhoga na roho ya hofu. Na ndio maana uliambia watumishi wako kutoka mwanzo, Musa na wao wote waliotembea na wewe katika Agano la Kale na Agano Jipya, wasiogope. Ninaombea ndugu zangu, dada zangu hawa na wapendwa na viongozi wetu walio katika ukumbi huu, ya kwamba hawatakubaliana na milango zote ya hofu katika maisha yao. Na ninaomba ya kwamba hizo milango zifungwe katika jina la Yesu. Hakuna mlango ya hofu, hakuna ya uoga, hakuna ya wasiwasi. Mkono wa Mungu utaendelea kutamalaki na kuonekana. Naombea kila mmoja aliye ukumbi huu ya kwamba hakuna yule atakosa makusudio yako na mapenzi yako katika maisha yao. Nimewaombea ulinzi na baraka, na hata nimeombea uzima wa milele. Wale hawajaokoka, Bwana utagusa mioyo yao na watakukubali na kutafuta mapenzi yako katika maisha yao. Nimewabariki wote asubuhi hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Patia Bwana makofi. So kabla tuingie ibada mtakatifu ya Holy Communion na yale program mengine, nauliza ndugu yangu Oscar, tunaposhauriana, kulikuwa na Karo alikuwa na wimbo na nilitaka kumpatia kwa nafasi yangu kidogo. Anapoimba wimbo hapo tutakuwa tumepata hiyo mpangilio ingine. Kwa hivyo Karo na timu yako karibuni, and then tuendelee. Asante sana.
Bwana asifiwe. Jana usiku tukiwa kwa maombi, kuna group ambao wangependa kuimba sababu Gogo alikuwa ametuuliza tuimbe leo kanisani. Tafadhali mkuje. Tukiongozwa na kina Gogo, tafadhali.
Bwana asifiwe. Tunaenda kumwimbia Mwenyezi Mungu wimbo moja, hatimaye mtabarikiwa.
Mahubiri ya siku ya leo ambaye yamekuwa kweli kama upanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua neno la Mungu linapokuja linatubadilisha, na hakuna kitu ambacho kinabadilisha watu kama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ningependa tutoe sadaka. Najua ni vizuri tukienda kwa nyumba ya Mungu tunatoa sadaka. Tunaweza kutoa cash, tunakuja kuweka tu hapa, na pia tuna njia nyingine ya kutoa. Nitawasomea tu jinsi ya wale wanataka kutoa na M-Pesa. Tuna katika kanisa.